Gani ambacho tutakumbuka sana kwake?
Upendo wake tu. Mzee alikuwa na upendo. Zamani kulikuwa na ile hali ya unanijua mimi nani. Sasa hivi ile hali haipo tena.
Unahisi mzee ameondoka itaendelea?
Naamini mama aliyekuja ni mama shupavu. Watu inawezekana wanamchukulia poa, lakini ni mama ambaye mkali, na usije ukute kuna mengine ambayo mzee alikuwa akiyafanya, labda mama alikuwa anamwambia kwamba mzee, hebu ujaribu kupita sehemu fulani kaangalie wananchi wako. Kwa hiyo naamini mama atayafanya yale.
Mzee alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia Simba Sports Club. Na nakumbuka moja kati ya dabi ambayo naweza nikasema ni dabi ya kipekee ambayo yeye imekuwa dabi yake ya mwisho kuishuhudia ni ile ambayo Yanga alishinda goli moja dhidi ya Bernard Morrison.
Alivaa jezi
Yes, alikuwa amevaa jezi ya upande mmoja Simba huku Yanga.
huku Simba na huku Yanga.
Ile moment inakumbusha kitu gani, brother?
Yeye kama kiongozi wa nchi hakutaka kuonyesha mapenzi yake kwamba yeye yuko wapi. Leo ndo unaniambia wewe kwamba mzee alikuwa Yanga. Wewe umeona wapi? Umesikia wapi?
Hapana, sijasema mzee alikuwa Yanga. Alikuwa ni mpenzi wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mpenzi wa Simba Sports Club.
Basi sema alikuwa mpenzi wa mpira tu.
Yes, mpenzi wa soka.
Yeah.
Yeah.
Kwa kifupi mimi naweza ile moment nilifurahi sana kuona ameshona vile. Niliona ameshona vile. Kwa hiyo kwa kitendo kile cha kuona ameshona nikasema bwana hapa na mimi pia naamini wapo watu ambao sio wachezaji, sio washabiki wa Yanga, sio washabiki wa Simba, lakini walikuwa pia wana uwezo wa kuweza kufanya kama kilichofanywa na mzee. Wale wana uwezo wa kushona jezi namna hiyo. Tulimuona Zuchu, tulimuona nani Zanzibar kule nani Nandy.
Yeah. Nandi.
Nandy pia naye alivaa, imempendeza mtu ambaye sio mpenzi wa mpira ana uwezo wa kufanya vile. Alifanya kitu kikubwa, alifanya kitu kizuri zaidi na ameinua kwenye michezo yetu. Sisi tunafurahi pia michezo kwa ujumla imeinuka.
Mzee wetu alikuwa anatamani kuona siku moja Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club au timu yote kutoka Tanzania inachukua ubingwa wa Afrika. Simba this time anawakilisha, yupo kwenye hatua nzuri japo bado hajafanikisha kuchukua ubingwa huo. Unahisi endapo Simba atakapochukua ubingwa wa Afrika kutakuwa na kitu ambacho mzee atakuwa amekimisi?
Kwa sababu mzee alikuwa anaomba, nafikiri mara kwa mara alikuwa anaomba kwamba natamani kuona timu za Tanzania zinafanya vizuri.
Yeah.
Simba leo ameingia, nafikiri anaenda kwenye robo finali.
Yeah.
Mimi shabiki wa Yanga kidogo inaniuma kwa mbali, lakini nasema nawaombea kheri Simba, lakini pia naamini inawezekana ikawa mzee atakuwa amemiss hichi kitu ambacho kitakachokuwa kinatokea hapa. Au Simba endapo atakwenda sio tu kuchukua kombe bali kuingia nusu fainali au fainali, pia nayo ni jambo kubwa sana kwa Afrika. Hatukuwahi kuingia fainali, lakini hata Simba ikiingia fainali itakuwa ni sehemu ya kuenzi yale maneno ya mzee.
Sawa.
Yeah.
Itafika kipindi Dar es Salaam Young Africans ambao ni timu yako wewe itachukua ubingwa wa Afrika. Ni kitu gani nyinyi kama mashabiki wa Yanga ambacho mtakifanya kumwenzi mzee wetu?
Binafsi mimi namuenzi mzee kila wakati. Namuenzi kwa kufanya kazi. Mimi natamani kufanya kazi muda wote. Muda wote niwe nafanya kazi, nafanya kazi, nafanya kazi. Hilo ndilo nitakalokuwa na nani. Na kuhusu Yanga kama Yanga, nafikiri Yanga ina mikakati yake. Uongozi wa Yanga una mikakati yao. Ikitokea Yanga imefika kwenye hatua fulani, watatafuta uongozi njia ya kumuenzi mzee basi. Lakini sana ni kufanya kazi kama Yanga. Mzee alisema hapa kazi tu na watu wafanye kazi, lakini Yanga inatakiwa kufanya kazi zaidi. Tuko kileleni kwenye ligi kuu na naamini tunaweza tukasonga zaidi.
Neno la mwisho kwa mama yetu Mama Samia Suluhu.
Mama Samia Suluhu Hassan namwambia kwamba asivunjike moyo, asihofie. Nilimuona alikuwa na hema sana siku aliyokuwa anaongea na mawaziri, alikuwa na hema sana. Naomba nitumie nafasi hii kumwambia mama, jikaze, wewe ndio mama uliyebaki. Mwanzo ulikuwa kama shangazi yetu, sasa wewe ni mama, umekuja kama mama. Kwa hiyo tunategemea uwepo wake na tunaamini mama atafanya vizuri. Tunaamini wamama wakiachiwa nyumba wanafanya vizuri. Baba, ukiniachia nyumba siwezi kufanya vizuri, kwa sababu nikirudi kitanda nilivyokiacha ndivyo kitakavyokuwa vile vile. Basi.
Asante.
Shukrani sana. Sisi Wanamuziki na sisi ni tofauti.
Yeah.
Wanamuziki wanaweza wakatengeneza nyimbo usiku, asubuhi wakaifanya hivi. Sisi tunaweza tukatakiwa kama kutengeneza movie, tufanye research kwanza. Tufanye research, tupewe taratibu, tutengeneze movie inayomwenzi mzee kama mzee, na tunaweza kufanya. Kwa hiyo kumwenzi kwetu sisi ni kufanya kazi kwa wakati, ni kuacha ule uvivu. Kama kuna wasanii ambao walikuwa wakitaka kwenda location wanaenda wanajivutavuta, huu sio muda wa wao kujivutavuta, ni muda wa kufanya kazi sasa, kumwenzi mtu ambaye ameshaondoka leo. Tunaamini ameondoka mwili tu, lakini roho yake na akili zake tunazo sisi na tunabaki nazo.
Bongo Movie kuna kitu kikubwa sana cha kufanya kuhusiana na kumuenzi mzee wetu. Tumeshaanza progress au still ndo tupo kwenye mkusanyiko kujikusana kujua tutafanya kitu gani?
Bongo Movie ina uongozi wake. Shirikisho la Filamu Tanzania lina taratibu ambazo naamini wameziandaa. Nikiziiba, nikizizungumza nitakuwa nakosea. Wao wana taratibu ambazo zimeshaandaliwa, basi tuwape muda tu vile vile viongozi wa Bongo Movie waone nini wanafanya.
Asante.
Shukrani sana.